Na Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Mbowe, mbele yako naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 7 2020. Nchi yetu ipo kwenye msiba mzito wa kuondokewa na rais wetu mstaafu Benjamin Mkapa. Lakini pia misiba ya kitaifa itaendelea kwenye nchi yetu mpaka mwezi wa 9. Mpaka mwezi wa 9 na wa 10 misiba itaendelea ya kitaifa. Nini ninachotaka kusema mahali hapa? Mheshimiwa Mbowe, kiumri mimi ni mtoto wako. Kiumri mimi ni mtoto wako kabisa. Lakini ni mtumishi wa Mungu mbele yako. Toka mwaka jana 2019 mwezi wa 7 Mungu alinipa unabii juu yako kwamba usigombee jimbo la Hai. Naomba unisikilize ninaposimama kwenye habari ya ujumbe anaponipa Mungu, ninafanya sawasawa na agizo la Mungu. Nimetabiri kwa habari ya serikali hii awamu ya 5 yakatokea. Nimetabiri kwa habari ya viongozi mbalimbali wa serikali yakatokea. Nimetabiri habari ya wafanyabiashara mbalimbali yakatokea. Na nikatabiri habari ya baadhi ya wanasiasa yakatokea. Na leo tarehe 25 ya mwezi wa 7 2020, Mheshimiwa Mbowe, naomba unisikilize. Usiende kugombea jimbo la Hai. Nisikilize. Hata kama ninatukanwa, naambiwa mimi naropoka ropoka, nisikilize. Ukinisikiliza Mungu atafanya makuu juu yako. Lakini usiponisikiliza, msije mkasema sikusema. Mheshimiwa Mbowe, narudia tena mbele ya madhabahu hii, mbele ya hii madhabahu, narudia tena, usiende kugombea jimbo la Hai. Hata ule usemi wako, ambao umeusema leo wa kusema kwamba unaenda kugombea Hai ili upambane na Ole Sabaya, huo usemi unaashiria kwamba tayari wewe sio mtawala wa jimbo la Hai, kwa sababu hauendi kwa manufaa ya wananchi wa Hai kama jinsi ulivyoongoza miaka yote kwa upendo, kwa amani na kwa utulivu. Lakini leo unaenda ili upambane sijui na mkora ya Hai. Nikuombe baba yangu, hata kama mimi natukanwa na bezwa, labda mnasema kule, labda mimi ni mtu gani, kwa vyovyote vile naomba unisikilize, usiende kugombea jimbo la Hai. Majimbo ambayo nimeyataja kwenye maono ambayo Mungu alinionyesha kwamba hayatarudi kwenye mikono ya Chadema ni jimbo la Arusha mjini, jimbo la Mbeya mjini, jimbo la Iringa mjini, jimbo la Kibamba. Mungu hakunionyesha tu jimbo la Kawe, jimbo ambalo linaongozwa na Halima Mdee. Mungu hakunionyesha kwamba litatoka mikononi mwa Halima Mdee. Mungu hakunionyesha. Labda tu Mheshimiwa Halima Mdee aamue kujitoa mwenyewe, lakini Mungu hakunipa unabii ya kwamba jimbo la Kawe litarudi mkononi mwa Chama cha Mapinduzi CCM wala chama chochote kingine. Mungu hakunionyesha. Kwa hiyo baba yangu na kiongozi wa kambi ya upinzani na wa chama kuu pinzani, usiende kugombea jimbo la Hai. Naomba tu unisikilize, pamoja na familia yako inisaidie kubeba ujumbe huu, ikushauri. Laiti kama baadhi yenu wa Tanzania wenzangu, pindi ninapokuwa natoa unabii, pindi ninapokuwa natoa unabii juu ya maisha yenu, juu ya kazi zenu, mngelikuwa mnaamini na kuniita ili kujua Mungu amesema nini zaidi, wengi mngekuwa salama na wengi mngekuwa na afya na wengi mngebarikiwa na wengi mngeinuliwa. Lakini kwa sababu kila unabii nikitoa na unapotimia mnabadilisha mimi mchawi, natafuta kiki au nihojiwe na polisi. Sikilizeni, hakuna nchi duniani ambayo ina nabii. Hakuna nchi duniani ambayo haina nabii wa kweli. Na mimi unabii wangu siku zote Mungu akinipa ninauzungumza wazi mbele ya vyombo vya habari, kwa sababu Watanzania wengi ukiwafuata wamejiwekea ukuta. Mimi mchungaji wangu ni fulani, nabii wangu ni fulani, mmejiwekea ukuta. Ni ngumu kumkuta kiongozi yoyote kwenye nchi hii akanikubali kuniamini na kunisikiliza. Labda zaidi ya yote ni matusi, kutiwa ndani, labda na vitisho. Baba yangu, Mheshimiwa Mbowe, achana na jimbo la Hai. Mungu alinionyesha kwamba haliko kwenye mikono yako, usiende. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mheshimiwa Mbowe, kwa ajili ya unabii ulionipa kwa ajili yake. Baba, naomba neema yako ikamshuhudie moyoni mwake. Haya yote ambayo Mungu nimeyanena mahali hapa yakafanyike baraka kwake. Ujumbe ambao Yesu umenipa kwa habari ya mtumishi wako Mheshimiwa Mbowe, Mungu nimeunena na hata klipu hii itamfikia. Baba, mimi nimenawa, mimi nimenawa, mimi nimenawa, maana tayari nimeshapeleka ujumbe huu si zaidi ya mara moja. Ulinituma Mungu tokea mwaka jana mwezi wa 7 2019, na leo nimeurudia tarehe kama ya leo mwaka jana tarehe 25 ya mwezi wa 7, nikiwa pale jijini Arusha, nikiwa nchini Kenya, na nikaja Arusha nikatabiri kama ulivyoniagiza Mungu tarehe 25, na leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 7 2020, nimerudia kusema unabii huu juu yake na juu ya jimbo lake. Bwana Yesu, sina hatia, nimepeleka ujumbe wako na ninaamini utamfikia, na yeye Mungu ukaseme naye, ukampasha habari ya unabii huu, ukaseme naye kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye ufunuo, ukafungue macho yake, ukafungue ufahamu wake, ili Mungu akatambue ya kwamba mimi mtumishi wako umenituma, na hizi habari nimezifikisha. Ninambariki, naomba ulinzi juu yake, ulinzi juu ya familia yake, ulinzi juu ya chama chake, naomba ulinzi juu ya maono yake, ukamsimamie na kumtetea.